Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wewe tuambie jina lako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Amina. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Hakim. Kitambo nilikuwa naitwa Albert Lwendo, lakini sasa hivi nimepata jina mpya ya Mohamed Hakim.
Umechukua majina mawili kwa mpigo, Muhammad Hakim.
Ndio. Nimechukua hiyo jina, nilipenda kabisa. Ndio maana nilifuata dini ya Islamu, nikashirikiana nao. Nafanya bidii kukuja. Tena nimeshukuru, nimeona vipaza sauti ikiletwa, pia Korani tuko nayo, vitabu tuko nayo, tutasoma. Tumeshukuru na uzidi kuwaletea. Hata tuko na watoto lakini sahi hawajaikuja, tuko wengi.
Sasa inatakiwa mkisilimu mlete wake zenu na watoto, maana madrasa hapa inatakiwa ianze kusomesha watoto wainukia wakiwa wanajua Qur'ani na dini, sawa?
Mashallah.
Mashallah, huyu yako vizuri.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, vipi hali zenu? Hamjambo? Hamna neno inshallah. Na mimi alhamdulillah niko mzima. Na kwa wale ambao hawanijui, mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Siku nyingi hatujaonana, tumekimya kidogo kwenye mitandao, lakini si kwa ubaya. Hapa nilipo sidhani nimepotelea shambani. Hapa sio shambani. Hapa niko kwenye markazi ya Mukurweini na naona hapa kuna kilimo kinaendelea. Kama unavyoona hapa kwenye ua hapa, ni ishara tosha kwamba tuko katika markazi ya Mukurweini. Alhamdulillah, hapa nimepata avocado, maana hapa tunafanya pia na kilimo. Mashallah. Naona mti wa avocado hapa kama ilivyokuwa tumezoea mazoea yetu, watu kija hapa tukosi, angalau tunapata avocado mbili tatu. Na vile vile kusalimia baadhi ya wanafunzi ambao wako katika sehemu hii. Mpendwa mtazamaji, sasa hivi tunaelekea katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Na ndugu zangu, kuna wale ambao mnasafiri kuelekea kule Maka, inshallah msisahau katika dua zenu. Na nyinyi wengine ambao tunaendelea kufuatilia channel, tuendelee kusubscribe, kutazama na kushare kwa wingi. Na msisahau kwamba sikukuu ya Eid al-Adha iko njiani. Hivi karibuni tutakuwa ni wenye kuchinja wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewajalia kuchinja mnyama. Msikiti huu ikiwa ni miongoni mwa misikiti ambayo imejengwa na Straight Path Dawah na wahisani, watu wapenda kheri kama wewe unanitazama hapo. Huwa tuko na program sasa hivi ni mwaka wa 5 wa tangu tumejenga huu msikiti, na huwa tunafanya program ya udhuhia. Kwa hivyo tunaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye ataweza kutuletea mbuzi hapa, tutamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wa hapa nao jamaa zetu ambao nao wamesilimu pia nao waweze kusherehekea na wengine katika sikukuu hii inshallah. Kwa hivyo kama una mbuzi unaweza ukatuma ukamleta hapa au ukatuma chochote kwa ajili ya kununua mbuzi wako, na inshallah atachinjwa kwa niaba yako. Gharama ya mbuzi hapa takriban kuanzia shilingi 6,000, 7, 8 hadi 10, na wengine utaletewa mpaka 12,000 yule ambaye anatoshana na ndama. Lakini bei iko vizuri, na hapa sababu si ni maeneo ya vijijini, bei yake si mbaya sana, kuanzia shilingi 6,000, 7. 6 ni mdogo sana. Kwa hivyo tunakuombeni inshallah, ama mimi nakuombeni kwa niaba ya wenzetu wa msikiti huu wa Mukurweini, ndugu zetu ambao tumekuwa nanyi katika kuanzia ujenzi wa msikiti mpaka hapa leo, mnaona Mashallah, kuna wanafunzi, kuna watu wanasali hapa na dini inaendelea kukua, inaendelea kueleweka vizuri. Basi tusikose kushirikiana inshallah biidhnillah. Mlete huyo mbuzi na inshallah sadaka yako utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau mpendwa mtazamaji, tukitoka hapa tunaelekea Sare. Kwa hivyo baada ya hapa hii video itakuwa imeungana na kule Sare. Hapa tuko njiani sasa hivi leo tarehe 29 Dhulqaada. Inshallah huenda kesho au kesho kutwa tukawa tuko kwenye mwezi mwingine ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Mpendwa mtazamaji, tunajaribu kutembea kwenye projects zetu ambazo tumekuwa tukifanya for the last 5 years. Sio zaidi ya miaka 5. For the last 5 years ndio tunajaribu kuinua, yani kutia nguvu, kuwakumbusha mara kwa mara. Kwa hivyo inshallah tunaendelea vizuri. Usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tunaendelea hii video, tunaenda mpaka sehemu za mbali. Kwa hivyo ungana nasi na usibanduke. Straight Path Dawah ndo nyumbani kwa dawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji, alhamdulillah tumefika Sare. Kama ulivyoona jana, tulianzia safari yetu pale Mukurweini baada ya kutoka Nairobi, na kama tulivyokufahamisheni ni kwamba tuko kwenye ziara ya kutembelea projects ambazo tumekuwa tukifanya kama wana Straight Path Dawah, na wewe ukiwa ni mdau katika harakati zetu. Kwa hivyo ungana nasi ili tuweze kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea na ni nini ambacho tunakifanya inshallah. Kwa hivyo hapa nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya waumini ambao tumewakuta baada ya swala ya alasiri, na hapa ni Homa Bay County. Kwa hivyo ndugu zangu, tumekuja hapa kuleta vyombo. Alhamdulillah, nilikuwa nimejaribu kucontact baadhi ya marafiki zangu tukitafuta vyombo vya kufanyia adhana ama speaker, microphone na amplifier. Alhamdulillah tumepata speaker mbili, tuko na microphone na alhamdulillah nimeleta vile vile amplifier katika amplifier zetu ambazo tulikuwa tunafanyia mihadhara. Kwa hivyo kama unavyoona hapa ndugu zangu wameshika, kuna vifaa. Kameramani ukikaribia hapa unaweza ukaona kuna amplifier hapa, na tumekuja na waya kabisa ambayo itatoa inatoa moto ama inatoa sauti. Ni sauti. Sauti inapita hapa ama ni umeme? Jamani, tatuambia hapo kwenye comment section, ambayo itakuwa inatusaidia kupeleka sauti pale juu kwenye mnara inshallah. Hizi ni mpya hizi, bado hatujafunga vizuri, na tumekuja na Qur'ani kiasi, na kuna zile kaida juzu juzu, kuna watu hapa wanasoma, na vile vile spika ya pili hiyo, na mzee tunamwona hapo vile vile ametulia mashallah. Sasa huyu ndo ustadhi wetu hapa, ndiye ni kijana barubaru ambaye tumempata, amesomea Mombasa. Wasalimie watazamaji, waambie jina lako inshallah na wakaribishe hapa Sare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amani Ramadhan Muhammad, mimi ndo ustadhi wa hapa Sare, na tunashukuru kwa usaidizi. Sasa hii tunaweza kupeleka au tunaweza soma Qurani, tunaweza fikishia watu wale ambayo wako mbali, na pia kuna vitabu vingine vitatusaidia kwa elimu na kufikisha. Sasa tunashukuru kwa hayo ambaye wametufanyia.
Naam. Shukrani na karibu sana. Vipi, watu bado wanazidi kuingia katika Uislamu na kusoma dini au dini imerudi nyuma?
Watu wanazidi kuingia kwa dini na kuna wale ambayo wanatamani kuingia, na pia kuna watu ambayo wanatufuata wanataka wasome zaidi.
Ndio.
Naam,
Kwanza hao ambao wale waliosilimu, vipi umeweza kuwafuatilia huku kwenye mashamba yao na kwenye maeneo yao ya kazi, labda kuwashajaisha kwamba wao wanakuja msikitini mara kwa mara?
ndio tumewafuata, tumewafikia Pia kuna wengine wanakuja wanapata elimu, wanajifundisha. Huwa kuna wengine saa zingine wanakufuata, saa zingine kuna wale ambayo lazima uwafikie ndo aje. Naam.
Sasa naona hapa miongoni mwa hao tuliosimama nao, nasikia kuna wageni ambao wameingia katika dini wawili hapa, na sio vibaya tuweze kufahamiana inshallah. Nikianza na wewe ndugu yangu hapa, utuambie jina lako na kwenu ni wapi inshallah.
Jina yangu ni Yusufu Seka.
Yusuf Seka. Mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Mwanzo.
Jina gani ulikuwa unaitwa hapo mwanzo kabla ya kuwa Muislamu?
Seka Joseph.
Seka Joseph. Kwa hivyo ni kutoka Joseph ameitwa Yusuf. Ulisilimu lini?
Nilisilimu jana.
Jana. Jana tu ile jana. Inasema
Nimekuja siku 3.
Juzi. Juzi, the day before yesterday. Najua huku Kiingereza ndio huwa kinapanda sana. Kwa hivyo na hivi hizi Qurani hizi nyingi zitafsiri ya Kiswahili, sijui kama mtawezana nazo. Unajua Kiswahili vizuri?
Ndio.
Ingeo maber.
Ndio.
Asante sana. Na wewe tuambie jina lako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Hakim. Kitambo nilikuwa naitwa Albert Lwendo, lakini sasa hivi nimepata jina mpya ya Mohamed Hakim.
Umechukua majina mawili kwa mpigo, Muhammad Hakim.
Ndio. Nimechukua hiyo jina, nilipenda kabisa. Ndio maana nilifuata dini ya Islamu, nikashirikiana nao. Nafanya bidii kukuja.
Ndio.
Tena nimeshukuru, nimeona vipaza sauti ikiletwa, pia Korani tuko nayo, vitabu tuko nayo, tutasoma.
Ndio.
Tumeshukuru na uzidi kuwaletea. Hata tuko na watoto lakini sahi hawajaikuja, tuko wengi.
Sasa inatakiwa mkisilimu mlete wake zenu na watoto, maana madrasa hapa inatakiwa ianze kusomesha watoto wainukie wakiwa wanajua Qur'ani na dini, sawa?
Mashallah.
Mashallah, huyu yako vizuri. Albert, from Albert to Muhammad Hakim. Mashallah. Wajaluo nao ni watu wanapenda kusoma na wanapenda mambo makubwa. Kwa hivyo akiingia katika dini anataka na awe ni msomi. Mashallah. Mwenyezi Mungu awazidishie na awajalie mpate elimu.
Naam.
Kama mnavyoona msikiti wetu hapa nyuma, mashallah, msikiti unapendeza, lakini msikiti ambao hauna harakati itakuwa tu ni kama holi tu, kama vile wale wenye maholi wanakuwa na maholi yao ya mambo ya kawaida kawaida, lakini msikiti unatakiwa na harakati. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitaki kuongea sana, bado tuko na program nyingi, na ilikuwa tufikishe hizi speaker na ikiwezekana tuzifunge na zipandishwe juu. Kwanza ni shukrani nyingi sana kwa wadau ambao mmekuwa mkishirikiana nasi katika harakati za dawa. Kumbukeni hapa tulikuja, huu msikiti historia yake si ndefu sana, lakini pia ni nzito. Tulipokuja hapa, lengo lilikuwa tunatafuta mawe ya ujenzi wa msikiti ambao uko sehemu nyingine hapa, kilomita kama 45 kutoka hapa, inaitwa Katito. Tauni ya Katito tulikuta haina msikiti, na hatukuwahi kutangaza ule msikiti kwa sababu tulipata mfadhili. Kwanza mfadhili kaleta hela, tukanunua kiwanja na tukaanza ujenzi, akasimamia ujenzi, mashallah ukaenda vizuri mpaka msikiti ukaisha. Lakini wakati tulienda kutafuta mawe ya ujenzi kwenye matimbo, ndio tulikuta watu wenye kiu cha kujua Uislamu, wakaupenda Uislamu, wakasikiliza dawa mpaka wakawa Waislamu. Tena wakasilimu watu wengi, takriban watu 100. Wengine wameondoka wako kwenye makazi yao, wengine kutoka Nairobi, wengine wameenda sehemu tofauti tofauti, wengine wako huku mashambani. Kwa hivyo katika hao waliosilimu watu watatu wakajitolea kutoa viwanja, lakini hiki ambacho mnaona hapa kikawa ndio kikubwa na chenye kuvutia zaidi, kwa sababu kina uwezo wa kubeba msikiti. Kuna sehemu ambayo mnaweza kujenga msikiti, madrasa. Kuna nyumba hii ya imamu ambayo mnaiona hapa, na vile vile kuna nafasi nyingine hata imamu ukitaka unaweza ukapanda panda mchicha na nini pale, si ndio? Sio lazima uende sokoni.
Naam.
Naam. Kwa hivyo ndugu zangu, ikawa tumekuja kujenga kwa tukatangulia huu msikiti kwa sababu wengine walikuwa wameanza kuchangia mawe au wenyewe wenye matimbo.
Na tukapata simiti, mchanga na nini kama ilivyokuwa kawaida yetu. Alhamdulillah, tukaanza msikiti bila budget, lakini ukaisha mpaka sasa hivi unavyoona hivi, kilichobaki hakizuii msikiti kuendelea. Yalikuwa ni mambo madogo madogo, lakini wakati mwingine tunaenda watu wanachoka, tunasema acha tutulie kidogo. Kwa hivyo msikiti alhamdulillah unaendelea, huyu anaswalisha, lakini changamoto ilikuwa ni kupata sauti. Alhamdulillah, wakati nilikuja hapa mara ya mwisho nilizungumzia kuhusu sola, na mama mmoja kutoka Mombasa mashallah alijitolea akanunua sola, akanunua na ile inverter, akanunua na betri. Kwa hivyo msikiti unawaka hauwaki?
Nawaka.
Kwa hivyo hamna giza tena.
Hamna.
Mashallah. Hiyo ni hatua kubwa. Mwenyezi Mungu akulipe dada yetu. Hapa duniani mambo yako yawe mepesi, na kesho akhera uikute katika mizani ya hasanati. Mwenyezi Mungu akulipe janna.
Amin.
Na wote waliochangia, iwe ni sementi, iwe ni nini, fundi, chochote ambacho hata kuomba dua, Mwenyezi Mungu akulipeni kulingana na nia zenu. Najua sikusema jina, mimi naitwa Ramadhan Kuria, na imamu wetu umesema anaitwa Muhammad Ramadhan.
Naam. Naam.
Lakini sio Ramadhan mimi, ni jina tu limefanana, si ndio?
Naam.
Hapa naona tuko na Muhammad, huyo wa pili ni Muhammad. Tumekuwa na Yusuf, from Joseph to Yusuf, na from Albert to Muhammad. Naona Muhammad ni wengi mashallah, na mzee wetu hapa vile vile. Mzee, asalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wewe ni Omar.
Na Omar.
Zamani wanakuita nani?
Omar Achwanya.
Na jina ya zamani ya huko kanisani?
Daniel.
Daniel. Wewe alikuwa ni Danieli, sasa ni Omar, mashallah. Kwa hivyo naona hivi karibuni makanisa hapa yatafungwa, maana watu wameanza kuchoka. Na msikiti uko hapa. Kwa hivyo karibuni sana msikitini, na ni dini nzuri tu, wanajileta wenyewe, hata tutumii nguvu. Sasa ndugu zangu, wana Straight Path Dawah wana mambo mengi sana ambayo wanasimamia. Mojawapo ni tuna misikiti kama mnavyoona. Tuna msikiti ambao jana tumekuwepo Mukurweini, na kuna huu msikiti hapa, kuna msikiti uko Katito, na ule mwingine sitaki kusema sana kwa sasa hivi kuhusiana na msikiti wa Mzee Daudi. Huo tutaupangia mambo yake baadaye. Lakini hii msikiti ambayo iko hapa tutaizungumzia nikisema kwamba tuna imamu na yeye pia inabidi wana Straight Path Dawah wamshughulikie pamoja na ustadhi kufundisha hapa. Na gharama za kuendesha msikiti huu ziko juu ya mabega yetu sisi kama wana Straight Path Dawah. Kwa hivyo wakati mnachangia kidogo kidogo katika dawa, mjue tuna majukumu mengi kuanzia Mukurweini hapa na kwingineko. Ndugu zangu, hii sauti ama hizi speaker zitasaidia sasa watu kujua kweli tuko serious. Maana msikiti ambao umenyamaza wasikia adhana wanashangaa, mbona ule msikiti sio kama misikiti mingine? Lakini kuanzia leo inshallah sauti itafika, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi na kila naye silimu, basi sote tuandikiwe katika mema ambayo tutakuwa tumeshirikiana. Kwa hivyo muendelee kutegea tegea, mengi yapo njiani inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Support dawa.mpesa +254722600533.
Till number 558297.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu wapendwa watazamaji, alhamdulillah, tumeweza Tumemalizia zoezi la kuweka vipaza sauti. Alhamdulillah, sasa sauti inafika mbali. Inshallah tukijaliwa tutaongeza hata spika mbili zingine inshallah. Lakini kila safari hata kama ni ndefu inaanza kwa hatua moja. Bila shaka hapa tushapiga hatua, alhamdulillah. Kwa hivyo sasa kinachobakia ni kumsikiliza ndugu yetu hapa, sababu sasa huyu ndiye mwenzetu mwakilishi huku. Unajua hii kazi ya dawa sio ile tu tulisema kusilimisha na kuacha, ni kuhakikisha watu wanasoma dini. Tunataka watu wasome dini, wajielewe, wauelewe Uislamu. Hatutaki watu ambao wako ndani ya dini ambao ukimuuliza mashariki ni wapi au magharibi hajui hata ni wapi. Kwa hivyo tunataka watu wenye mwelekeo katika dini, na hilo mashallah ni jambo la maana sana. Watu hawa wanaosilimu tunategemea inshallah baada ya muda si mrefu nao pia watoto wao watasoma dini, na muda unavyosonga inshallah nao watakuja kuinukia na kuwa ni wanaume na wanawake watakaosimamisha dini katika maeneo mbalimbali ambayo tunajenga misikiti au tunaosilimisha watu biidhnillah. Kwa hivyo tuko na imamu wetu alisema anaitwa Muhammad Ramadhan, na sio vibaya tuambie ametokea sehemu gani ya Nyanza. Anaongea Kijaluo kama sijakosea. Tulisema tutafute mtu ambaye ataongea lugha ya watu wahusika wa hapa, na atatusaidia sasa kuwa mwakilishi wetu katika kufanya dawa maeneo haya, kufuatilia waliosilimu na kusilimisha wanaotaka kusilimu inshallah, mpaka hata kama watahama makanisa yote wakuje msikitini, karibuni sana inshallah. Kwa hivyo kabla tujampa imamu kuzungumza, niko na Sheikh Abdurrahman hapa Odhiambo, wengi wanamjua kama Yesu wa Kendu Bay, sio Yesu wa Tongaren, Yesu wa Kendu Bay. Inshallah Yesu wasalimie ndugu zetu watazamaji Waislamu na wasio Waislamu. Alafu inshallah kama una kauli unaweza ukatoa. Alhamdulillah, mimi na furaha leo Sare kuna imamu ambaye anaishi hapa. Tulianza kama ile ndoto, lakini ndoto inakuja kutimia na kuwa ya ukweli. Tulikuwa na shekhi yule mwingine lakini naye sasa alikuwa anashikilia yule mwingine kule kutoka kule juu, Sheikh Saidi.
Naam. Ramadhan, Sheikh Ramadhan. Saidi. Naam.
Sheikh Saidi alikuwa anashikilia, lakini yeye ana kwake, kwa hivyo alikuwa hakai, anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Akae msikitini.
Lakini sasa tuko na official imam official ambaye yuko chini ya Straight Path Dawah, akiwa kama mwenzetu, na atakuwa anaongoza msikiti huu.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Na kama nilivyosema, kukaa kwake ama gharama zake za kukaa hapa ama kulipa imamu na vile vile mambo mengine madogo madogo yako kwenye mabega yetu sisi kama wana Straight Path Dawah. Na wana Straight Path sio Ramadhan peke yake, ni mpaka wewe unanitazama inshallah. Kwa hivyo karibu sana Bwana Yesu.
Inshallah. Shukran Sheikh Ramadhan. Kwanza nimeshukuru sana kwa ndugu zangu Waislamu ambao na sio kuwa Waislamu, tuwashukuru, manake lazima tushukuru kwa sababu tumepata vipaza sauti. Vipaza sauti inavuta mtu aliyokuwa mbali ikamleta karibu wakati ya adhana. Sasa yule katika wale waliotoa wakatuletea vipaza sauti, Allah wajalie waongeze neema kubwa, na vile amesema Sheikh Ramadhani ya kwamba tumeanza na hiyo mbili, kesho nitaka na nne, inshallah Allah akijalia zifike. Na sehemu hii ni sehemu ya risafu, ndio kwa sababu kataka imam ambaye anazungumza lugha ya Kijaluo, kwa sababu wengi hawatumii Kiswahili. Na kwanza tuwashukuru katika msikiti saizi inaswaliwa mara 5 kwa siku, manake subuhi inaswaliwa, dhuhuri inaswaliwa, lasiri inaswaliwa, magharibi inaswaliwa mpaka ishai, ambaye tayari saizi tuko tumeswali isha. Tumeswali isha tayari katika hii msikiti ambaye msikiti Nur iliyokuwa sehemu ya Sare. Na ni kweli kufanya dawa sisi ni kuwatafuta na kuwasalimisha na kuleta katika Uislamu kama vile Sheikh Ramadhan Kuri alivyozungumza, lakini sasa inatakana kufunzwa. Alhamdulillah, tumempata maalim ambaye tayari anaishi ndani ya hiyo nyumba iliyojengwa na Waislamu ambaye ni ya imam.
Kwanza pia hiyo tunashukuru kwa wale waliofanya juhudi zao zote tukapata nyumba ya imamu. Maanake kwa sababu tayari imamu kama yuko anaishi kwake, anaweza kuja msikitini kwa wakati ambaye anaitaka yeye. Pengine mvua imenyesha hafiki, lakini imamu kama yuko karibu na msikitini lazima adhana itasikika saa zote. Kwanza tuwashukuru. Tuwashukuru tena mambo mawili tena ya kuwa watu walikuwa wakilia habari ya vipaza sauti, atakujaje kuswali na asikii vile inavyosikiwa na adhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa leo inasikika kila sehemu, ambaye hiyo pia katika juhudi ya Sheikh wetu Ramadhan Kuria, Allah amjaze mpaka kafika na nini na hiyo vipaza sauti. Na tunaomba pia inakuja Eid al-Adha, wakati wa kuchinja, ambaye Allah akijalia katika wale wanataka kutumwangalia Sheikh Ramadhani, ili nao pia wachinje hapa msikiti Nur Sare, ili wafurahi wale katika baadhi waliosilimu. Na kwa hayo nimewashukuru sana, na Allah wajaze mema katika wale waliotoa na wale wajatoa, na ndugu zetu ambaye wajakuwa ndugu zetu katika Adam ambao wajakuwa Waislamu pia tunawakaribisha katika Uislamu. Kwa hayo karibuni tujaze Uislamu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Abdurrahman kwa pongezi zako, na mimi nasema shukran sana kwa ndugu zangu ambao niliwatumia message na wakanijibu. Kuna mambo mengine si lazima tukuje kuchanga changa huko kwenye YouTube, lakini kuna vitu vidogo kama speaker, kama amplifier. Mimi natoa yangu ya muhadhara, siku hizi hatufanyi mihadhara. Kwa hivyo moja katika zile za muhadhara nimetoa, na ndugu zangu wengine nikaambia kwenye message tu namtumia voice, Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa kunahitajika speaker katika msikiti wetu. Inshallah kama una uwezo nunua speaker. Kuna watu warudi nyuma, nakwambia mimi nitanunua nzima, nitanunua mbili.
Naam. Kweli. Naam.
Lakini unakuta kuna wengine hata hiyo salamu kwanza ulimwambia assalamu alaikum kwenye ile WhatsApp ina tick blue mbili.
Naam.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa salamu kukujibu ni shida. Kwa hivyo ndio hivyo, ndio mitihani ya dawa. Na ukitaka kujua dawa ina mitihani na challenges zake, hata wewe mwenyewe jiulize lini mwisho ulichangia katika dawa, ndio utajua hii kazi ni ngumu. Wewe mwenyewe unayenitazama hapo jiulize lini mwisho nilichangia shilingi zangu 10 katika dawa, sio kwenye Straight Path Dawah ama kwa Ramadhani, kwenye dawa. Sio mimi peke yangu nafanya dawa, mashekh ni wengi wamejaa kwenye mitandao, lakini jiulize lini mwisho nilichangia tu makhsus kwenye dawa kuhakikisha dini inatangazwa. Kisha ukishapata jawabu ujiulize lini mwisho niliweka vocha kwenye simu kumpigia Amina, Halima, Aisha na wengineo. Inshallah ndio utajua dawa ina challenges nyingi. Kwa hivyo sijasema usipige simu, endelea kupiga, lakini angalia ni wapi utapata faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe wetu hapa nimezungumzia kidogo kumhusu, lakini kabla sijampa kipaza sauti, kumbukeni kama alivyosema Yesu, tunakaribia Eidul Adha, kuchinja. Na katika kuchinja kwetu tunaomba, ama naomba kwa niaba ya hawa ndugu zetu waliosilimu hapa ambao wanazidi kujifunza Uislamu. Sio vibaya, waliacha Krismasi, wameacha Easter, hizo Pasaka na mambo mengine ya Happy New Year na nini, wamekuja katika Uislamu. Sasa wanatakiwa waambiwe uharamu wa mambo yale, kisha wafundishwe wameacha yale wafanye nini, what is the option? Kwa sababu umemwambia mtu usinywe hiki, aya ninywe nini? Usinywe bia, ninywe nini? Mwambie kunywa maziwa, kunywa soda labda na nini, vitu vizuri vizuri, si ndio? Kwa hivyo wameacha mambo ya Krismasi na balabala zingine za kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanatakiwa wafundishwe namna ya kucelebrate katika Uislamu. Kwa hivyo Eid tunaomba ndugu zetu Waislamu tufanye kuchinja hapa inshallah. Namba yetu ya simu iko pale pale tu, wasiliana nasi na tujue bei ya mbuzi hapa, sijui ni shingapi Sheikh, wewe ndio unatembea tembea masokoni,
Inaweza kuwa kama pengine kuna mbuzi nzuri ni 6,000.
kuanzia 6,000 inshallah.
6,000.
Mbuzi mmoja ambaye ameshiba vizuri shilingi 6,000. Na ukitaka ng'ombe, kuna wakati tulifanya ng'ombe mwaka jana.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo kama ni ng'ombe Ilikuwa kuanzia 35,000 I think.
Ng'ombe imepanda.
Imepanda
Ng'ombe nzuri ni 70,000.
70K.
70,000.
Huyo ni yule ambaye kijiji kizima wanakusanyika mpaka watoto wanabeba wali kwenye mashati na nyama.
Ile hata watoto wanakula vizuri, mpaka watoto kweli 70,000.
Asante. 70,000.
Yeah.
Inshallah wako Waislamu wenye uwezo huo, lakini lazima pia Mwenyezi Mungu atume na malaika wake waguse kwenye bega, ambiwe la tahzan wala takhaf.
Inshallah.
Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, mmesikia anataka kuchangia mbuzi au ng'ombe, basi wasiliana nasi, alafu tutaweza kuwajulisha na Waislamu wengine kama tumepata au hatukupata. Tukipata tutashukuru, tukikosa vile vile tutamshukuru Allah. Kila kitu ni majaliwa.
Oh, no.
Na nilizungumzia jana kwenye video ambayo tulianzia, hii video yetu imeanzia jana tukiwa katika sehemu ya Nyeri. Nilizungumzia vile vile nikasema Nyeri vile vile tuna wanafunzi na tuna watu wengi waliosilimu kule. Hali yao ni kama ya hapa. Hii ni misikiti ambayo tumeanzisha kuanzia, tunasema from grass to grace. Yaani from grass kule mashinani watu walikuwa si Waislamu, hawana habari na Waislamu, wamesilimu na wakashika dini, alhamdulillah. Lakini watu wale tuwakirimu, tuoneshe uzuri wa dini, tu celebrate na wao, tusherekee. Kama unaweza kuwachukua watu wawili waliosilimu pia wafanyie ikram, sio vibaya. Kuna watu wa kusilimu wanapata tabu sana, hasa dada zetu. Unajua wanaume huwa tunakutana misikitini, tunabebana, tunaambiana twende hivi karibuni, lakini dada wengi waende misikitini, labda ameswali nyumbani ama hakuweza kufika msikitini kutokana na matatizo 1 2 3. Hao wanakuwa na challenge nyingi sana na wanakuwa naona kama wanatengwa. Kwa hivyo tujitahidi, ukiweza kuchukua mtu mmoja au wawili wa kusilimu katika kipindi cha sikukuu, hakikisha pia ameenjoy. Na sisi tumekuja hapa kufanya dawa, na mnajua kawaida akisilimu mtu tunataka tumpe kanzu, tumpe na kofia, na vile vile apate vitabu vya kujifunza kusali. Mojawapo vitabu ni kama hivi.
No.
Imam nimemkabidhi vitabu vya kutosha. Nafikiri hapa hata kila muumini akija anapata kitabu chake cha kujifunza kusoma Qur'ani.
No.
Najua hapo upati tabu sasa. Hii ni ile kaida
Kaida.
wanajifunza hapa kusoma alif bata nini mpaka anasoma Qur'ani vizuri inshallah biidhnillah.
Naam.
Na vile vile sababu sisi ni watu wa dawa, tuko na hizi vipeperushi. Tuna hivi vipeperushi vya kila aina, navyo vinakaa hapa msikitini, wanakuja wanapata. Na imamu anapotoka kwenda dawa kule mashinani huku mitaani, tunamwambia tembea navyo, enda ukiwagawia waweze kujisomea na kuelewa dini inshallah. Kwa hivyo na vile vile kuna watoto wa madrasa, uliniomba Quran, nimekuletea kadhaa na zingine tutaongezea inshallah kadri muda unavyozidi kuendelea inshallah. Kwa hivyo karibu sana, nikupe kipaza sauti, salimie ndugu zetu Waislamu, jitambulishe kwao, na kama kuna lolote ambalo unalo la muhimu la wao kujua, basi wakati ni wako inshallah.
Kabla hujamaliza Sheikh Ramadhan, nilikuwa nakumbusha jambo moja juu ya kuna hapa kuna katika mimbar
Ni kweli.
pia tunaomba inshallah kama inaweza kuwako mimbar, alafu vitabu pia tutengeze bao za kuwekwa kwenye ukuta inshallah, kama ndugu zetu wanaweza kusikia, kama wanaweza kujenga.
Hapo Yesu ilikuwa niseme, lakini pia nikasahau jambo hilo. Unajua kwenye kujenga wakati mwingine kunakuwa na challenges.
Pole pole. Naam,
Nilijaribu kupiga debe kule mtandaoni tupate pesa za kumalizia msikiti, na ikawa inakuwa ngumu sana kupatikana.
kweli
Inakuwa ni ngumu kweli, kama nilivyokuambia, kuna watu hata ukimtumia ujumbe umwambia salamu alaykum, hata kujibu hawezi kujibu.
ajibu. Naam,
Na tukaona kuna mambo ambayo ni ya dharura kama kumlipa imamu.
naam, ndio,
Tunaona ni kheri tumlipe imam aendelee kufundisha na kufanya dawa kuliko kuweka ceiling.
naam, naam,
Ceiling haizuii watu kuswali.
kweli.
Waswali, lakini baadaye ikipatikaniwa uwezo tuweke ceiling. Kwa hivyo ndugu zangu, kama yupo mtu anaweza kuweka ceiling, mtu mmoja tu ajitokeze kama yupo.
Sile inshallah,
Kama hakuna, tutazidi kuongea mpaka next year au miaka ile Allah atatujalia mpaka ipatikaniwe.
inshallah.
Na vile vile tunahitaji mimbari. Msikiti umeisha mashallah, lakini mimbari ya imamu hamna, anatumia kiti cha plastiki. Kwa hivyo ni vitu vidogo, lakini sio vidogo hivyo, vina gharama. Kujenga mimbari Mnajua nayo ina gharama zake, na inatakiwa vile tumeleta na amplify ipatikaniwe sehemu ya kuiweka, sehemu ambayo ni security, ni secure, iko na security ya kutosha na iwekwe na kufuli.
Ya kuweka na kufunga kifuli. Naam. Naam.
Maana si unajua sio kila mmoja aliyeokoka.
Kweli.
Tunasema unajua maana ya kuokoka si ile ya kumpokea Yesu. Sio kila mmoja aliyeokoka na mitihani hii ya kushikashika, unajua kugusagusa, mkono mrefu.
Uaminifu.
Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ndugu zangu Waislamu, ni vile pia mimi sipendi kuchanga changa kila saa.
Naam, naam. Ndio.
Unajua mimi huwa naona dhiki sana na sitaki watu wa confuse sisi Waislamu na mapasta.
Kweli. Naam, naam.
Imagine msikiti huu tumejenga, ingekuwa ni kanisa tumemweka huyu awe ni pasta wetu, kila Jumapili lazima alete nini?
Naam. Alete, naam.
Umeokota ngapi huko?
Ameleta kila
Weka kwenye M-Pesa. Sasa kwenye Uislamu ni tofauti.
naam. Naam.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Huyu hawezi kudictate vile msikiti itafanyika ibada.
Naam.
Mimi tuliopiga debe tukajenga msikiti siwezi kusema, isipokuwa tunafuata kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yaani hapa ni tofauti na kanisa. Kanisa ni kupokea, hapa tunatafuta tunaleta.
Naam. Naam.
Unaona? Yaani huyu angekuwa anaitisha ajitajirishe, lakini hao nao waitisha ndio tena wanahitaji kabisa utafute pesa uweze kuwafanya nini?
Tena
Kuwasomesha.
kuwasomesha.
Kwa hivyo hapo ndio challenge inakujia. Kwa hivyo sitaki niwe na changa na changa, watu wanaweza wakashindwa kwani kila siku ni mchango.
Naam.
Lakini angalia, huu msikiti tulipiga rangi lakini ilishia upande wa chooni, haikuishia vizuri kwa nje.
Haijakwisha.
Na kila tukisema tunapaka rangi alafu inapakwa koti moja inaisha, tunapiga debe haipatikaniwi tena, mvua ikija inaanza kuosha tena ukuta.
Naam.
Unaona, kwa hivyo tupate rangi, kama yupo mwingine ajitokeze, tupake rangi ya maana, tumalizie upande huu. Huku kwingine mashallah, lakini huku upande wa chooni nje kuna bambuka. Na sehemu ya udhu vile vile inahitajiwa kuweka tiles. Hilo nitalisema mpaka Allah atakavyojalia.
Naam.
Kwa hivyo shukrani kwa kunikumbushia hilo. Kwa hivyo karibu sana Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina ni Amani Ramadhan Muhammad, mimi ni imam wa Masjid Nur Sare. Nafurahi kuwa hapa. Kazi yangu nitatekeleza kuwavuta watu, kuwasomesha watoto, kuwa na watu karibu ili wakuje kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujua ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu na pia kumjua mtume na hata watume wengine. Nafurahi nyumba nimepata nzuri, taa zinawaka, pia kuna juzuu. Nilimpigia shekhe wangu akiwa Nairobi, nikampigia simu nikamwambia sina juzuu, sina Qurani, na alhamdulillah ameleta juzuu na pia akaleta Qurani. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambayo wanatusaidia au wanasaidia, Mwenyezi Mungu awajalie na pia mzidi kusaidia watu wengine. Kwa machache na washukuru sana.
Naam, kwanza tumshukuru bwana kijana ambaye ni imamu wa Masjid Nur Sare. Ni kijana bado mdogo na ni kijana ambaye amepatikana kwa sababu anazungumza lugha ya hapa hapa Kijaluo. Kwanza yeye amepata nyumba, anaishi ndani ya nyumba, lakini mzaliwa hapa. Alikuwa tunaogopa kupata mtu pengine ashajenga nyumba yake mwenyewe, ama pengine anaishi kwa boma yao, hawezi kukaa karibu na msikiti. Na hii ndio kwa sababu tukamtaji yeye akae, kwa sababu yolala hapa msikitini. Sasa ndugu zangu katika Uislamu, maanake kuna vijana wadogo bado hawajazoea watu wengi kuzungumza mbele yao. Sasa msishangazwe sana vile mnaona amezungumza nini, pengine ni uoga uoga, manake kwa kweli ashakuwa imamu sehemu tofauti tofauti. Ashakuwa imamu katika msikiti inayoitwa sehemu za Wagwe, hapa amekuwa imamu, na leo ni msikiti wake wa tatu kuingia, ambaye naye tayari ataishi hapa hapa, na pengine umejua naogopa, manake shekhe wetu Ramadhan Kuria pia na macho mengine ya ukalukali na anaweza kuwa anaogopa, ndio sasa hiyo, lakini amezungumza vizuri, ndio imam, na yeye ndiye anawakumbusha wale waliosilimu kuwafundisha Ya pili, anawafundisha watoto wadogo wadogo madrasa katika hapa msikiti Nur Sare. Ya tatu, yeye ndiyo anakuwa ni wa kuwazungukia manyumbani kuwakumbusha ili wafike msikitini. Na kwanza tunafurahia sana, na yeye pia anatakana afurahie. Alikuwa akipiga ADHANA na sauti yake kawaida, lakini saizi ameletewa spika ambaye inasikika kila sehemu. Kwanza hiyo pia tumeshukuru sana, na Allah ajaze katika baadhi waliotoa vipaza sauti. Sasa sio atazoea bwana mdogo, hapa unaangalia pale, watu wanataka wakuone. Inshallah Allah akujalie ushike msikiti wetu.
Sheikh Yesu, nafikiri hii kazi ya kuongea kwenye media si kazi rahisi.
Naam, ni ngumu.
Watu wapendi kamera, watu wengi wapendi kamera. Mashallah, sisi tushazoea yani ile nyuso zetu kidogo tumezoea yani, lakini mara ya kwanza kwanza kidogo mtu huona uzito labda kuongea, unaona watu wengi.
Naam, mkweli, mkweli.
Unajua kuna watu wakati wanatazama kwanza wanakuanalyze tu, wanasema siku hizi Ramadhani ameanza kitambi kimeanza kuongezeka.
Naam, naam. Kumbe hamna chochote.
Siku hizi ameanza kupungua. Unajua kuna watu kazi yao ni kuanalyze, mpaka kwenye comment pale anaanza kusema punguza kitambi.
Naam. Kama una kitambi watu wa ile simu haikudia kile kudulia.
Lakini unatafuta
Aya, Allahu akbar.
hatari sana. Kwa hivyo sasa kuna wakati mwingine yani ujui watu wako free kusema wanachokitaka.
Naam, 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 naam,
Unajua kuna mtu siku hizi ameanza kumea ndevu na nini, so kuna watu ogopa kuwa analyzed, lakini si tushazoea.
naam, ndio ngwe tushazoea na Allah atakujalia.
Wewe pambana, inshallah wewe ndo utakuwa unatuwakilisha huku, na tunataka kila sehemu inshallah ndani ya Kenya watu wapate ujumbe.
Amen, amen.
Kwa hivyo tukiweza kufanya dawa sehemu, tukijenga msikiti tuweke ustadhi hapo ama imamu hapo aendelee kufanya kazi yake pale pengine hivyo hivyo.
Naam, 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 naam,
Tunataka watu waweze kuelewa Uislamu kwa njia nzuri.
kweli.
Kwa hivyo sasa wewe kama mwana Straight Path Dawah unatakiwa usiwe muoga, lakini vile vile uishi na watu vizuri, usiwe mkali kwao.
Naam, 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 ndio,
Mimi mwenyewe kidogo kama hujanizoea unaweza ukaniogopa, lakini mimi ni mtu tu wa watu.
naam,
Ni ile tu wakati mwingine kama hujanizoea unaweza fikiri huyu mtu ni mkali. Si mkali, lakini ndio hivyo.
mkali, naam, ndio,
Kwa hivyo wewe fanya dawa, na sio lazima wakukubali unachokisema.
naam, naam,
Hata wasipokubali wewe rudi tena na tena na tena, wakaribishe msikitini, hata wasiokuwa Waislamu acha waje.
rudi waje.
Waje wape hizi pamphlets tumekuletea nyingi, hizi zimejaa hapa, na zingine inshallah tutakuongeza.
Naam, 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 naam. Na Qur'ani pia iko tafsiri, Qur'ani pia umeletewa, tafsiri ziko, kuna vitabu vya kusoma za Qur'an.
Kuna Quran za free, kuna hizi, kuna hizi kama hizi, na ndio kuna vitabu vingi tu hata hivi vya Uislamu katika mwangaza wa Quran na Biblia.
Naam. Kuna vitabu Qur'an.
Kitabu kama hiki kimeandikwa na Ramadhan Kuria, cha kinazungumzia kuhusu Uislamu kwenye Biblia na Qurani.
Naam, kama hii Ramadhan Kuria. Naam, naam, naam,
Unaona, tunawapatia bure bila malipo hapa.
naam.
Kwa hivyo inshallah ndugu yetu tunakutakia kila la kheri.
Na kwanza nimesahau kwanza kidogo Sheikh Ramadhani, kwa vile umenikumbusha mambo mengine.
Naam, ndio
Umejua imama hapa wewe ndio unahitaji, sisi ni kukusaidia tu kama vile anavyosema Sheikh Ramadhan Kuria, Eid al-Adha sasa inakuja saa hizi, wewe ndio ungekuwa unaomba unasema bwana, mimi nataka usaidizi hapa. Sijui wewe hutaki usaidizi eh?
hawataki labda kuchinja, si ndio?
Wewe pengine hutaki kuchinja.
Ama una mbuzi imejekea.
Basi useme sema pale, wewe angalia mic pale.
Kuna mbuzi?
Hapana, hatuna mbuzi. Kama kuna uwezekano au mtu ambaye anaweza kutusaidia, tutashukuru sana, tutamshukuru na tutazidi kumwombea pia Allah
Amin.
Utamshukuru juu ya kufanya nini?
kwa kutoa ng'ombe,
Kwa kuchinja.
Mbuzi, kondoo, ngamia.
mbuzi, hata kondoo pia, ngamia pia ikiwezekana.
Eid al-Adha. Shukran ya Abdul, mashallah.
Mashallah. Unajua watakuuliza maswali mengi, lakini sasa na wewe tuwakilishe vizuri inshallah.
Naam.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah.
Najua ni kazi ngumu hii, kazi ya maimamu ni ngumu na maustadhi.
Naam, naam.
Kwa hivyo Waislamu inshallah mtuangalie vizuri kwenye Straight Path Dawah, tuhakikishe na hawa maimamu tunawaangalia vizuri, waishi vizuri. Nyumba iko hapo, taa iko hapo, anachaji simu yake hapo, lakini pia asikose credit ile voucher.
Inshallah. Naam.
Kwa hivyo tumwangalie vizuri kila mwezi.
Pocha. Naam.
Najua atakuwa na Ramadhan, najua leo ni tarehe ngapi sijui, na nikiona simu yake lazima na mimi nianze wasiwasi kidogo, lakini inshallah Tutakuwa tunawasiliana kila mara, kama kuna lolote, unahitaji vitabu, unahitaji nini, unatu update na sisi tuna update Waislamu, sawa?
Naam. Naam, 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 naam,
Waislamu wanataka kujua, je, hawa watu waliosilimu wengi wanasoma ama wamekaa tu wanalewa, wanakunywa kunywa bia na kuvuta bangi huko chochoroni?
wanasoma. Naam, naam,
Ndio tunataka kujua wanasoma, tunataka waache mambo hayo, wawe watu wazuri. Kesho pia kama umepata dharura ya kuondoka, unaweza mpigia moja simu, njoo nisimamie siku mbili tatu, naye aweze kuswalisha watu.
naam, ndio.
Unaona? Lakini ukiwa na watu ambao hawajui mbele, kama nilivyosema, hawajui mashariki na magharibi ni wapi, itakuwa ni mchangamoto sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukanena mpaka usiku wa manane, lakini kwa kuwa muda pia hatunao, mimi ni kushukuru sana na niwakumbushie tu kwamba huu msikiti majukumu yake yapo kwenye mabega yetu. Kwa wale ambao ni wageni kwenye hii channel, tunakuombeni mjaribu kutembelea video zingine, muangalie dawa vile ilivyoingia hapa, jinsi gani mzee Zakaria ambaye alisilimu, alikuwa ni mtu wa kusilimu, alisilimu na akatoa kiwanja na kiwanja kikaanza kujengwa, mashallah, mpaka msikiti umepatikaniwa sehemu ambayo ilikuwa ni zero zero, hakuna Uislamu.
Naam,
Lakini mashallah sasa hivi Waislamu wamejaa, wako huku huku huku, hata kama hawaji kwa pamoja, lakini Ijumaa najua wanakuja kwa wingi inshallah.
Naam.
Basi waambie sio Ijumaa peke yake na sio Idi peke yake.
Naam.
Kila mtu akipata nafasi ya kuja kusoma asome, kama hawezi kuwahi msikitini, labda kuna mvua na nini, anaweza akaswalia nyumbani, si ndio? Lakini wahamasishe kuja msikitini. Tunataka kuona msikiti huu umejaa, na hata wasitoshee hapa, tubomoe tuongeze mwingine mkubwa inshallah, au tujenge mwingine pale chini, si ndio?
naam, inshallah. Naam, naam, viwili,
Viwanja walitoa viwanja viwili, kuna kiwanja kingine huko, kuna kingine kiko huko kwenye timba huko.
vitatu, viko karibu viwanja vitatu hivi.
Mashallah huko hawana shida na viwanja, alhamdulillah.
Viko nyingi.
Kwa hivyo sina mengi, tusahau kusubscribe na vile vile kucomment, kulike na kushare. Na Idi inakuja, tusisahau kuchangia mbuzi, ng'ombe, ngamia au chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي.